Yako jinsi yalivyo. Inawezekana mpaka umefika mahali wamekutenga watu, wanakudharau watu kwa jambo ulilonalo, linakuuguza nafsini mwako, hauna amani, moyo wako hauna amani mpaka litendeke lile jambo. Hiyo ni mifupa mikavu. Lakini yuko Bwana ainuaye mifupa iliyo mikavu kuwa hai tena kwa jina la Yesu. Nasema yuko Bwana ainuaye mifupa kuwa hai. Neno la Bwana likamjia Ezekieli. Leo neno la Bwana linakujia kwako na utatabiri juu ya maisha yako. Nasema utatabiri mwenyewe juu ya maisha yako, yaliyo makavu yanakwenda kupata nyama kwa jina la Yesu. Lakini nataka nikusemeshe kitu kimoja. Ezekieli ili atabiri alihitaji mkono wa Bwana. Bila mkono wa Bwana Ezekieli asingekuwa na nguvu ya kutabiri ile mifupa ikawa hai tena. Nataka unisikilize, niangalie vizuri. Ezekieli akachukuliwa katika roho baada ya mkono wa Bwana kwa juu yake, akachukuliwa katika roho. Nataka leo kila mmoja hapa uchukuliwe katika roho, uende uangalie vyanzo vya mateso kwenye familia yenu. Kama kuna mahali kuna mlango ulifunguliwa, ndio maana teseka, uko mkono wa Bwana. Nasema uko mkono wa Bwana.
Amen.
Ndio utakao kwenda kuzuia kila malango inayopitisha mateso hayatakuwa kwako tena kwa jina la Yesu.
Amen.
Maana yake nataka useme, nataka uhame leo, utoke kwenye nafasi ya ulimwengu wa mwili, uende kwenye ulimwengu wa roho, uzungumze na mfupa ulio mkavu kwenye maisha yako, ndio utasikia neno la Bwana.
Amen.
Leo tunakwenda kugusa pindo la vazi la Yesu. Sema amen. Sema amen. Utasema sikia neno la Bwana.
Sikia.
Ewe mfupa
Ewe mfupa
uliye mkavu,
uliye mkavu,
lisikie neno la Bwana.
lisikie neno la Bwana.
Nasema lisikie neno la Bwana.